Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kamati yetu ya mapokezi na itifaki, Mama Mtima, nakushukuru kwa uwepo wako. Mheshimiwa Azim Dewji ambaye ni mjumbe sasa wa kamati ya mapokezi na itifaki katika mashindano makubwa ya Qur'ani ya kimataifa. Mheshimiwa Katibu Alhaji Swedi, katibu wa kamati yetu, waheshimiwa wajumbe wote mliopo hapa. Kubwa leo tumekutana kwa lengo moja kubwa la kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah juu ya mwaliko ambao ameutoa, ambapo sisi kama kamati na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya mapokezi na itifaki tunalazimika kuitikia wito huo na kuimba wimbo wa Mheshimiwa Mufti wa kuwataka Waislamu wote Tanzania kuhudhuria katika mashindano makubwa ya Qur'ani ya kihistoria ya wasichana ambayo ni ya kimataifa, Jaizatun Tanzania ad-Dawliya lilQur'ani al-Karim lilfatayat, mashindano ambayo yatashirikisha takriban nchi 11 duniani na yatafanyika katika nchi yetu ya Tanzania siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 12 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Haya ni mashindano makubwa ambayo yanatuletea heshima kubwa, ambapo Rabitatul Alami Alislami pamoja na Majlisi Al-A'la lishuuni al-Islamia bi Tanzania BAKWATA kwa kushirikiana kwa pamoja wameandaa mashindano haya makubwa ambayo yanatupa heshima kubwa sisi Waislamu wa Tanzania. Lakini pia kwa nafasi yangu nyingine kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ningependa kuwaalika wana maridhiano wote nchini, Waislamu na Wakristo wote tuhudhurie katika jambo hili kubwa ambalo tunaweza kushirikiana. Tuhudhurie katika mashindano haya ambayo pia kutakuwa na tuzo ambayo itatolewa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi bimashiatillah. Idhan nawaomba sana mashekhe katika jiji la Dar es Salaam, mashekhe nje ya Dar es Salaam, maimamu wetu, walimu wetu wa madaris na makundi yote, tuhakikishe kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Inaposoma Qur'an ni baraka na ni kheri na ni fadhila kubwa kwa nchi. Amani inaimarika, mahusiano yanaimarika, baraka inatawala katika nchi. Hivyo kuhudhuria kwetu ni jambo kubwa sana. Nawaomba sana kama nyinyi waandishi wa habari msaidie kuhakikisha kwamba Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hasa Waislamu wenyewe kwa sababu ndiyo jambo lao, waweze kuhudhuria tarehe 31 mwezi huu wa 8 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 8 mchana katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan atahudhuria kuhakikisha kwamba mabinti wake wanaisoma Qur'ani itakiwavyo. Hii ni fursa kubwa ambapo Mheshimiwa Rais naye ametupa heshima kukubali mwaliko wa kuhudhuria katika jambo hili. Kwa mimi ninaamini kwamba sisi kama wana baraza, wana BAKWATA na wadau wengine mbalimbali, hii ni fursa nzuri kushirikiana kama timu kuhakikisha kwamba Waislamu hasa wa mkoa wa Dar es Salaam tunajitokeza kwa wingi Jumamosi hiyo ya tarehe 31 kuhudhuria katika jambo hili adhimu. Idhan kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, mimi niwatakie mahudhurio, hudhur iliyo nzuri na baraka, na kila mmoja ajipange sasa kuhakikisha kwamba tunahudhuria katika jambo kubwa hili. Hii ni sharaf kwa baraza, lakini sharaf kwa Waislamu wa Tanzania, lakini pia sharaf kwa Waislamu wote kwa ujumla wake. Mimi niwatakie kila la kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sote ili tuweze kulikamilisha jambo hili ambalo litailetea baraka nchi yetu ya Tanzania. Kwa haya namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikakati ipo mingi na ziko kamati nyingi. Yako mabasi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuchukua watu mbalimbali, na wako watu ambao wanaratibu hayo makundi. Iko treni pia itatumika kuona namna ya kuleta watu uwanjani kutoka mikoa ya jirani. Na tumeratibu karibia madarisi zote, misikiti, vyuo mbalimbali na makundi mbalimbali. Kwa hiyo yote hayo tumeangalia, na wako watu ambao wanashughulika na maeneo.